Yako msikilizaji, naamini kuwa hujambo. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 971229. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 081650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya tano ya simulizi hii. Msikilizaji, kama unakumbuka vizuri, tumeishia pale Rebeka yupo chooni na akapiga kelele za kuomba msaada. Haraka haraka mama Rebeka alinyanyuka huku akijiuliza maswali kwa sauti. Kuna nini tena? Hatua kadhaa alifika chooni huku mumewe akiwa nyuma. Kwa bahati nzuri mlango aliusindikiza tu, hivyo ikawa rahisi kwa mama yake kuingia. Mzee Christopher alisubiri nje huku akijiuliza maswali, kuna nini kimetokea? Rebeka, Rebeka mwanangu, mama aliita bila ya matumaini. Alimfunika nguo na kumwomba mumewe aingie bila hiana. Alipoingia wakambeba hadi ukumbini. Rebeka alikuwa amepoteza fahamu. Mapigo ya moyo wake yalisimama. Haraka haraka baba Rebeka alitoka na kutafuta usafiri. Alifanikiwa kupata usafiri na wakamkimbiza Rebeka hospitali. Baada ya muda kidogo, walifika hospitali na haraka haraka wakapata mapokezi na huduma ya kwanza ikaanza. Harakati za madaktari kidogo zilifanikiwa, kwani mapigo ya moyo yalianza kurudi. Kwa sasa tumwache apumzike, maana inaonyesha amepata mshtuko mkubwa. Wazazi wa Rebeka walitoka nje ya hospitali. Wakati huo mama Rebeka machozi akiwa amechukua nafasi yake katika macho yake, kijasho chembamba kinamtoka. Mishale ya wakati ilizidi kusonga mbele, masaa yakazidi kukatika. Usiku wote walilala pale hospitali mpaka kulipopambazuka, ila bado Rebeka hakuwa amepata fahamu. Hofu ya wazazi ilizidi. Baba Rebeka, hii ilikuwa ni husda tu pale mtaani kwetu. Watu wana roho mbaya sana. Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Huu ni mtihani tu. Tumuombe Mungu amponeshe binti yetu. Waliendelea kusubiri huku dua zikitawala moyoni mwao. Masaa yakazidi kukatika. Musiwe na hofu, mtoto wenu atarudi kwenye hali yake. Maneno ya daktari yaliwapa faraja kidogo. Siku ya kwanza ikakatika, siku ya pili ikakatika, wiki nayo ikakatika. Matumaini yakaanza kupotea kwa mama Rebeka, ila madaktari waliendelea kuwapa moyo. Siku moja mama Rebeka alipokuwa kakaa kwenye kitanda alicholazwa Rebeka, alistuka sana baada ya kuguswa mkono. Alipogeuka alikuwa ni mume wake. Alishusha pumzi. Mume wangu, nafikiri tuangalie upande wa pili. Hili siyo swala la hospitalini. Wakiwa bado wanajadili, mama, sauti ya Rebeka ilisikika. Wakageuka wote kwa mshangao. Umeamka. Hatimaye furaha ilirudi, ila kuna jambo likawashangaza kidogo.
Hofu ikajirejea. Unajua ni jambo gani? Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu ya tano ya simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya sita ya simulizi yetu pendwa. Jina langu naitwa Lukman Fafa. Asante kwa taimu yako.